Kimenuka, mwamuzi wa Yanga huko Misri balaa. Young Africans Sports Club imefuzu hatua robo fainali baada ya kuibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya CR Belouizdad walipocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Huku kwa upande wa Simba ikiwa bado haijafuzu na inahitaji ushindi wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy ili iweze kusonga mbele na kutinga hatua ya robo fainali katika ligi ya mabingwa Afrika. Hata hivyo, timu zote mbili za Simba na Yanga zimepewa waamuzi waliochezesha AFCON 2023. Siku ya Ijumaa ambayo ni Machi mosi 2024, Yanga itakuwa ugenini jijini Cairo nchini Misri kukabiliana na Al Ahly kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo, ambapo inahitaji ushindi ili imalize ikiwa kinara wa kundi D na kupata pointi 11. Huku kwa upande wa Simba nao siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni Machi 2 2024 itakuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuvana na Jwaneng Galaxy, ambapo inahitaji ushindi wa aina yoyote ile ili ijihakikishie nafasi ya pili kwenye kundi B na kutinga robo fainali ikiwa na pointi 8. Refa atakayechezesha mechi kati ya Simba dhidi ya Al Ahly ni Jindo ambaye anatokea Benin. Huku kwa upande wa Simba, refa atakayechezesha mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy atakuwa chini ya usimamizi wa refa Daniel Nilarie kutoka Ghana. Refa Jindo ambaye anatokea Benin anakumbukwa na Yanga kwa kuchezesha mechi yao ya ugenini kwenye kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Monastir, ikiwa ambapo ilikuwa ni Disemba 12 mwaka jana, ambayo wenyeji waliibuka na ushindi wa mabao 2-0, lakini pia aliwahi kuchezesha mchezo wa kombe la mataifa Afrika kati ya Zambia na Tanzania uliomalizika kwa sare ya bao 1-1 nchini Ivory Coast. Kwa upande wa Leria ambaye yeye ataichezesha Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, amewahi kuchezesha mechi moja ya Simba ambayo ilikuwa ni ya ugenini dhidi ya RS Berkane kwenye kombe la shirikisho Afrika ikiwa ni Februari 27, 2022, ambayo Simba ilipoteza kwa mabao 2-0. Lakini pia kwenye michuano ya AFCON 2023 alichezesha mchezo kati ya Tunisia na Mali. Marefa hawa wawili wamekuwa na tabia za kutovumilia rafu na matendo ya utovu wa nidhamu, na pale yanapofanyika wamekuwa hawasiti kuonyesha kadi kwa wachezaji waliofanya hivyo, hii ikiwa ni alamu kwa Sadio Kanouté wa Simba na Khalid Aucho kwa upande wa Yanga. Refa Leria mwenye umri wa miaka 36 katika mechi 21 za mashindano ya klabu Afrika ambazo amezichezesha ametoa kadi 79, ambapo nyekundu ni 3 na za njano ni 76. Huku naye Jindo mwenye umri wa miaka 36 amechezesha mechi 14 za mashindano ya klabu Afrika ambapo kadi zilikuwa 59, 2 ni nyekundu na 57 ni za njano. Sambamba na hilo, Yanga ambayo imefuzu hatua robo fainali inahitaji ushindi ili kujihakikishia kukaa kileleni mwa msimamo wa kundi lao, huku kwa upande wa Simba wenyewe inawalazimu kupata ushindi wa aina yoyote, inawalazimu kupata ushindi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ili ipate tiketi ya kutinga robo fainali. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na ili usipitwe na taarifa hizi, unachotakiwa kifanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyo hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utajipatia taarifa zote mara tu zinapotoka. Pia usisite kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram utatupata kama Spotika_mubashara.